Asante Bwana Yesu asifiwe. Tukana ni wale haleluya. Nataka nichukue dakika chache sana. Sema amen. Nataka nichukue muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na nani anajua timu yetu ya Mukuru Region ama Mukuru Assembly? Timu yetu inasema namna gani? Wewe, timu yetu inasema nini? Ai. Bwana Yesu asifiwe. Timu yetu inasema namna gani? Sunday. Na text yetu ya Mukuru ni gani? Text. Yaani hata mjui text na naona zimejaa tuku kabisa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Text yetu ni Matthew 16 16 2. Bwana Yesu asifiwe. Youth Assembly. Ningeomba tu nipatie hata kama ni watoto wote watoke nje, rudishe mlango lenye ni wazi za muda wa dakika 15. Najua neno hili litakuwa limeingia katika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu waseme amen. Maana ya mwamba ni what is the meaning of the rock? Mwamba ni nini? Eunice, mwamba ni shina. Eh? Lwana ni shina.
Lichina litinyu.
Lichina ni shina. Is someone around? Mwamba ni nini? Ama ni china ama hiyo rock ama ni nini? What is the meaning of that? Mtu aniambie mwamba ni kwa nini iitwe mwamba na isiitwe mawe? Ama kwa nini iitwe jiwe? Eh?
Mahali ambapo
Nataka mtu a differentiate between mawe na mwamba. Lwanda ni lichina. Eh? Sharon, enda huko nje niletee mawe. Niletee mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kitu ambacho kinaitwa mwamba, na maana ya mwamba na jiwe ni vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe waweza enda pale nje na ukaokota ukafanya nini? Na je, mwamba unaweza leta mwamba? Mwamba ni nini? Eh? Mwamba ni jiwe ambalo limeshikana pale, ni kubwa. Nasikia? Eh? Hata ugonge inaweza pasuka, hata uweke baruti inaweza kweli. Sharon ameleta nini? Hataki kugonga watu na mawe. Hili ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni nini? Jiwe. Jiwe unaweza okota na ukalileta, lakini mwamba, nani aweza okota mwamba? Mzee, kule kunaitwa Rwanda, sio? Nataka unipe mawe inaitwa kwa lugha gani? Najua ninapohubiri Nancy na unatoka nje, kata tu hiyo simu tafadhali, itakuwa ni simu mbaya, maana hii ni message kali sana. Kata tu tafadhali. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielezee mawe kwa lugha yenu mnaita namna gani?
Kwa lugha yetu mawe olanga lichina. Lichina.
Na kwa nini huko kunaitwa Luanda?
Luanda ni market, soko, esiro.
Eh? Nataka unielezee Luanda. Luanda ni nini kwa lugha yenu? Luanda ni nini?
Yaani abundu amachina kala manji.
Namba, nataka. You know, we differentiate between single and
Unajua ni
Bwana Yesu asifiwe. Maana Rwanda ni kitu ambacho ni moja, lakini nini? Si ni kweli?
Yes.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu Jiita majina kama yale ama majina ama vile mnavyoweza, lakini Bwana ni jina moja ambacho ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikatoa mfano nikasema juu ya mwamba tumejenga nini? Kanisa, wala malango ya kuzimu haitafanya nini? Haita. Unajua, kama ningekuwa ni wewe, karibu ningekuwa kanisa hadithi ya tawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe gonga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamba ninaoenda kuongea kuhusu ni mwamba ambao ni Yesu Kristo. Sema amen. The rock who is Jesus Christ. Mwamba ambao ulio unapojengwa juu yake hautavunjika. Sema amen. Am I talking to someone? Na ndio maana unaona ya kwamba ibada hii itaendelea kunawiri, lazima itaenda mbele, haitarudi nyuma. Kama unashiriki mahali hapa na wenyewe ubaki ndani ya mwamba, lazima uende mbele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes. Sema the rock.
The Rock Regional. Imbui.
Hata ukienda kazi mzungu, ukifanya kazi ya kuishi, ulipwe shilingi 5,000. Huyo mzungu akasahau akupatia 500,000. Beba uniletee fungu la 10 nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila wakati, every time when I'm preaching, huwa nasema ya kwamba yeyote anayeingia mahali hapa, kubali ujengwe juu ya mwamba, wala usijengwe juu ya mchanga, maana mchanga utafagiliwa na maji na utaenda, lakini mwamba utasalia hata milele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Maikatulibosaya. Karani omba kwa neno. Sala. Kirobosiki.
Tuamini na kuomba, tuombe kwa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Mchana mwingine mwema, Yesu mwana wa Mungu, tazama umeleta mtumishi wako mbele ya wana wako Yesu mwana wa Mungu. Tazama Mfalme tayari kupanda neno lako katika mioyo ya wana wako Jehova Jireh. Mpe yaliyo yako Yesu mwana wa Mungu. Shetani mwovu asipite ndani. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Na nilizindua maneno haya when I got myself katika kona, sema kona, na mzee mmoja Emily Mbone anaweza testify, sema ina. Nilipoingia katika ibada ya Makuru nilipata Emily hata haraka. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. The people can be able to testify. Sema ina. Na nikapata wakiwa watu wanne na mzee mmoja ambaye alikuwa anashiriki kwa ibada ya PH. Sio ni vibaya kwa PH. PH ni kanisa nzuri la Ukristo. Sema amen. Sitaongea jina, lakini hata kama akiwa mahali akisikia atajua ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee huyu aliniambia kitu. Nasikia Dorcas aliniambia jambo, akaniambia kwamba wewe unajidanganya umeingia hapa, hakuna mchungaji hata mmoja amewahi safari akiingia katika ile kanisa. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kwamba wewe ni kijana tu. Aliniita mrembo, ndio nikajua kumbe mimi ni mrembo. Wewe cheka. Na nikwambia hata ukicheka cheka na style watu wasijue.
Losing.
Sema amen. Akasema wewe ni kijana tu mrembo, unapendeza, lakini bado haujafika katika mifupa. Sema amen. Ni ukweli na nini? Bwana Yesu asifiwe. And I went to my prayer and I was asking myself, what is the meaning of bones? Maana ya mifupa ni nini?
Pote.
Nikashangaa na nikajiuliza, kwani wale wenye wanakuja hapa hawasurvive? Sasa mimi nitafishia ili niweze kukosa kusurvive. Nikaambia Baba, no matter left, no matter right, no matter behind, I am stepping Lazima litapita.
Amen.
Ndio maana Mungu akanipatia revelation katika kitabu cha Ezekiel akisema ya kwamba mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema I got a revelation that comes from Matthew inayosema juu ya mwamba. Nikasema ule mwamba ambao unaoongelewa ni mimi nimesimama, na hii wote wamelemewa, mimi sitalemewa. With God I shall be firm. Somebody shout amen.
Amen.
And I need people wale wanaweza kuwa firm, sio watu wa kuchechemea.
Yes.
People who are ready. Amen. People who are ready. And I'm telling you this, hata kama unafanya kazi, wewe ni mtu wa kuchechemea, nakwambia kutakuja na mtu wa nguvu atakutandika teke. Si ni ukweli? Na mimi nasema, if you are a member of this church, if you are a member of this assembly, let you to be strong like the rock. What is written in the book, ikisema juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Hata kama ni kazi, enda mahali pale, go and occupy.
Amen. Yes.
Sema
Amen.
enda chukua. Amen. I talking to someone.
Yes.
John chapter 8 verse 21. John chapter 8 verse 21. Yesu anena maneno haya. Mama mboga, mwambie niko juu ya mwamba na niko site. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiongea maneno haya alikuwa ni baada ya kutoka katika milima ya Mizeituni, akiwa amekataliwa, akaonekana ako na Eliya, akiwa na Musa, akiwa anazungumza maneno ya kinabii. Sema amen. Na akaletewa watu akijaribiwa, akiletewa mama mmoja ambaye amezini, wakamwambia kwamba inasema tuchape na mawe, lakini Yesu akasema hatachapwa na mawe, maana si kuja kwa ajili ya wale wenye afya, bali wale wagonjwa. Sema amen.
Unakuja.
Wewe wacha kukataa ule mzee ambaye ni mlevi. Nakwambia nimechukua le hapa. Toa kale ka ulevi nitupe huko na nikupatie kaka mtu kazuri. Tembea na yeye jirani.
Yes.
Sema amen.
Amen. Hey.
I talking to someone.
Yes.
I talking to someone. Mimi nakwambia hata yule mama ambaye anafanya kazi ya nyumba. Nilienda Sinai siku moja na nikapata watu wanawake chief wapata 200. Nikamwambia acha nimwambie, mnafuanga 200. Unapenda kazi yenu? Yeah. Kuanzia leo endeni mfue mlete fungu la kumi. Sinai iko namna gani?
Inavunjika.
Sikia, Mkuru asema inatoa 21,000. Sinai inatoa 90,000. Ha? Ha? Inawezekana.
Haiwezekani.
Mzee, inawezekana.
Haiwezekani.
Ha?
Ah, good.
Bwana Yesu asifiwe. Just faith, and that's why I'm here. Let you to be built on the rock. Wewe kubaliana na mimi yale maneno ninayezungumza ya kwamba wale wote ambao waliojengwa juu ya mwamba hawataaibika. Hata kama unafanya kazi ya nyumba, enda fine. Hata kama huwa unafua shilingi 150, wewe kenda ufanye. Napenda dada moja hapo, acha nisimseme jina, hata kama ajua anajijua. Alikuwa ananiambia tu, sasa niombee, alinitaka pasta, sasa hivi ananitaka pasta. Niombee tu, nimepata hii 200. Akafikisha, anafua shilingi 200, fungu la 10 akaanza kuleta 500. Akaanza kuleta 1000. Siku moja nilimwambia kwamba ondoka hapa na uende na uandike. Alipotoka mahali hapa, anasomesha mtoto ako form 4. Uliona? Atasema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani nzito. Imani, yule mtu ambaye aliye na imani, imani ya kuhamisha.
Milima, imani ambayo iliyojengwa juu ya mwamba. I'm talking to someone ambaye hata ameandikiwa barua ya kuachishwa kazi. Naongea na mtu ambaye contract yake inaenda kuisha.
Yes. Yeah, kama mimi.
Naongea na mtu ambaye ameambiwa hata hii nyumba utalala, ameambiwa kwamba nyumba hii uhame utoke, amefungiwa.
Ehe. Ehe.
Nataka nikuambia, have faith, siku moja anayekuhamisha atakuja kwa nyumba zako.
Amen. Yes. Very powerful. Kuna mtu amekuwa akinisumbua.
Ni GS. Sema GS. Yaani unasema hivyo ukiomboleza. Tokeni ndani ya vitu. Nataka mtu mmoja hapa aniletee fungu la kumi 10,000. Aseme mimi nimeleta kwa madhabahu. Niletee fungu la kumi 10,000 kwa madhabahu. Ambia Bwana najaribu leo. Napata mshahara wa 10,000 na natoa 10,000. Ambia Mungu hii yote kwa sababu ulinipatia, mimi napatia na yo.
Na nitakula nini?
Wacha Mungu akatende. Wacha Mungu.
Nitakula nini?
Yohana Mtakatifu 8:21 inasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu yamaya babolera. Yesu aliwaambia kwamba nimekuwa nanyi nikuhubiri, nimehubiri pamoja nanyi, hata viwete wametembea, hata vipofu wameona, hata wenye alsa zimeisha, hata wale watu waliopooza wanaweza tembea. Lakini siku inakuja ambapo mimi naenda kuondoka, na iwepo kama mtanifuata, lazima mkufe kwa dhambi zenu. I talk to someone.
Yes.
Hallelujah. Yababora ndulanzitsanga. Amen. Ndulanga nzitsanga. Sema amen. Ndulanga nzitsanga. Na iwepo utakubali kunifuata, hautatembea na mimi, lakini utakuwa peke yako. Sema amen. Imani duni ambayo umekuwa nayo itakuwa ni yako peke yako, lakini mimi Injili nimeweza kuhubiri, Injili ya haki nimeweza kuhubiri, Injili ya ukweli nimeweza kuhubiri, Injili ya uponyaji nimeweza kuhubiri, Injili ya wokovu nimeweza kuhubiri, lakini mimi naondoka, hamutaniona.
Amen.
Sema amen. Kuwa na dada akaniambia kwamba nataka tufanye kesho. Alilazimisha sana. Amen. Alilazimisha kabisa. Mama Samuel anaweza jua haya mambo. Sijui kama pastor anajua. Sema amen. Akasema nataka kesho. Mwisho huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nataka kesha. Sema kesha.
Kesha.
Maana alijua ndani ya kesha kuna kitu kimejificha. Alijua ndani ya maombi there is something that is hidden. Akasema nahitaji kesha. Sema kesha.
Kesha.
Na baada ya kesha, kumbe ilikuwa imeandikwa hataweza kusafiri, hataweza kuondoka, hataweza kuenda. Kubaliana nami, ndani ya kesha kuna kitu kimejificha. Ndani ya usiku wa manane there is something that is hidden. Ndani ya usiku wa manane there is something that is hidden. There is something that is hidden. There is something that is hidden. Kuna kitu kimejificha. Kuna kitu kimejificha. Nataka nikuambia dada, ndani ya makesha kuna kitu kimejificha. Sema amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Maana usiku wa manane, hata neno la Baba linasema wokovu wa wana wa Israeli ndani ya mji wa Misri ilitoka usiku wa manane. The deliverance came tonight. Sema tonight. Sema tonight. Sema tonight. There is something that is hidden. Shout amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Amen. Ilikuwa kwa sababu alitoa wili, sema wili. Akaambia msichana, mimi nitakapoenda, sikia, mimi nitakapoenda kanisani kuna watu na wadai. Alizungumza, nasikia doi. Amen. Kuna watu na akataja kila mmoja, sio mimi aliambia, mimi nahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaambia treasurer wangu, na treasurer wangu aliponiambia nilikuwa mkali sana, sema amen. Nikamwambia unataka uleta aibu kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia namna gani? Unataka uleta aibu? Bwana Yesu asifiwe. Alitaja mpaka mshwari, anadaiwa mpaka mshwari shilingi 2,000. Akasema hiyo mshwari ilipo, na akasema ile yenye itakuwa imebaki ilipiwe mtoto wangu shule school fees, na yenye itabaki ulipie mtoto wangu rent. Nasikia haya maneno, wamanya wala tiatawi. Bwana Yesu asifiwe. Wamanya wala tiatawi. Kama tungelijua angelienda basi tungesisitiza. Bwana Yesu asifiwe. Na akahakikisha kwamba anataka kesha. Akaenda mpaka kwa mzee, kwa babangu, akamwambia ambie chief aitishe kesha, na kama aitishi kesha alete kesha kwa nyumba yangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kama waitishi kesha walete kesha kwa nyumba yangu. Nikasema kesha ina gani? Region mzima itatoshea nyumba yako, lakini revelation ikanikuja. Nikasema God has reason. Nikasema Friday tutakuwa na kesha, tukakuwa na kesha. Dada akaimba, dada akacheza, akasakata rumba, akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba kwaya na vayo. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba na Ashoya. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba na Petronia. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba pamoja na Elisa. Watu waseme ina. Lakini kumbe safari ilikuwa imewadia. Anaondoka anaenda, anaondoka anaenda, anaondoka anaenda, anaondoka anaenda, anaondoka anaenda. Wapendwa, siku itafika mtu ataondoka ataenda. Wakati ataondoka hatawaelezea, bali atatumia ujasiri. She will use a revelation. She will use a revelation. Kumbe anaenda, kumbe anaenda. Yesu aliponena yale maneno alikuwa anatambua ya kwamba yeye anaenda. Sema amen. Yeye anaenda, yeye anaenda. Sema amen. Sinjira buti.
Umbakhe khulwanda sinjila butinyu, umbakhe khulwanda
Oh yes.
yetsanga. Bukula indumba. Anya Yesu yetsanga khwira bamanya.
Mukebala shino
Josi
Nobuimwa bonyene bala shinu shosi abimwa bonyene.
Chibala shino. Yeye nataka niongee na mtu ambaye hajui muda wake. Nataka niongee na mwanadamu ambaye amesimama mbele zangu. Nataka niongee na mtu ambaye amejipaka perfume, amejipaka mafuta mazuri, lakini dada ambaye tuliyekuwa na yeye sasa anajipaka mafuta ya firiza ndani ya Chiromo mochari. Nataka niongee na mtu ambaye walikuwa na yeye karibu, lakini kumbe alikuwa anapatiana kwa hili Sema ya kwamba anaenda. Yesu aliponena yale maneno alikuwa na sebula bainjili bebe, akaambia kina Petro, hata mngeliomba pamoja nami, akaniambia wana wa Zebedayo, aliwasala alanise, aliwasala alanise, aliwasala alanise, aliwasala alanise, maana mimi ninaenda. Nzisanga, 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 nzisanga. Aliwaambia ninaenda, aliwaambia ninaenda. Mpendwa, nakwambia ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku, hata ikanzu unavaa hautaiona, hata kitenge ulicho nacho hautakiona. Alikuwa ameshona kitenge, sasa kitavaliwa na wengine. Yaliyashona ikanzu aliachiliwe lehotawe, sasa hivi mwili wake uko ndani ya shimo. Mbili kwetu kulia mundu tamano kuli mufurisa, kuli mufurisa. Wapendwa, nataka tuombe, maana siku zinakuja ambazo utatamani kuombea na dada mwenzako, kuombea na ndugu mwenzako, lakini shughuli unyoletawe, utaongea maneno watu waanze kupuuza, kumbe unamaanisha. Uongee maneno watu wapuuze, kumbe unamaanisha, kumbe unamaanisha, kumbe unamaanisha. Jisanga, jisanga, hingo, jisanga. Funga mikono yako. Oh, hitaji.
Tajina papa wanje sanga sanga ingo.
Oh, jisanga, jisanga, hariba mwabo banjeni.
Obanje nibalakaya shinzitsunga mwirana
Nakwambia utatamani hata machozi hautayaona, utatamani perfume hautaiona, utatamani yale mafuta hautaiona, hautaiona, hautaiona mwenzangu, hautaiona nakwambia, hautaiona mwenzangu.
moyo kwanje mwami Yesu mbukule zitsanga zitsanga ingo zitsanga ingo
Shughuli ulale hutawe, shughuli ulale hutawe, shughuli ulale hutawe, shughuli ulale hutawe.
zitsanga zitsanga ingo mbihiywe itajina papa wanje zitsanga zitsanga ingo
Maana chinyinga vyabatakuhi, chinyinga vyabatakuhi itangai ihariba mwabo banje.
banjeni balira singala khungaluka muliloba moyo kwanje mwami Yesu zitsanga
Hata mandugu yako, hata wakitoa machozi, hata wakitoa machozi, hautaweza kurejea. Mpendo hautarejea, mpendo hautarejea, mpendo hautarejea. Ulilie Mungu yako, ulilie Mungu wako, uambie Baba, hata hii siku Baba, ukaipokea tu roho yangu, ukaipokea tu roho yangu.
zitsanga zitsanga ingo zitsanga zitsanga ingo mbihilwi tajina papa wanje zitsanga zitsanga ingo.
Maana kazi iko tayari, samba iko tayari, kazi iko tayari, kazi iko tayari. Yesu anabeba Kristo
Kiswa.
Takatifu. Lau chitaka. Nenda au.
Can I finish it?
Neno la Baba linasema ninaondoka. Uje ni nani atakayefuata? Kila mwani tawe. Shumani mba. Shumani tawe. Lakini bwana alama demoni. Shisha vifo vya mapema. Mane poteigo saya. Vifo vya mapema. Ndani ya ibada hii. Vifo vya mapema. Vifo. Vifo vya mapema. Sio posho letu. Sio posho letu.
Yes. Yes.
Sio posho letu.
Yes.
Kupoteza wapendwa wetu. Wengine hawajafikisha menopause, wengine hawajafikisha miaka 50, hawajafikisha miaka 60. Kwa nini mapema? Kwa nini mapema? Yote mapema. Kristo.
Kristo.
Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ikawa ni kilio na machozi, watu wakataabika, watu wakaumia. Kuna mwingine hata kama alitumia mbinu zake ili kumwelekeza mapema. Itadamagana abantu aba, damagana abantu balochi, damagana abantu balochi, damagana abantu balochi, damagana abantu balochi.
Mundu yashire moyo, lakini kanisa lililanga. Mundu yashire moyo, lakini bana balilanga. Mwana birisubira wananga mwami wanje, wananga malako Yesu, wananga mbwirwatse baba. Shobora urure mapema tawe, shobora urure mapema mba, shobora urure mapema tawe. Mwami wanje neseri makhubako mwana mundu, nililakosali mwana mundu. Lord yaba Yesu Yesu. Ai, kemea, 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 kemea. Usifure, usifure. Makhubako mwana mundu. Mimi chiche. Bayanga sana. Bayanga sana. Bayanga sana. Bayanga sana. Lord yaba Yesu. Yesu. Baba, baba, baba. Baba, baba. Jeremiah alizungumza akasema, hata kama ni Nehemia alisimama mbele zangu, hata kama ni Musa angesimama mbele zangu, hata kama ni Musa angesimama mbele zangu, pamoja na mbinu zake, pamoja na mipango zake, pamoja na mbinu zake, pamoja na mbinu zake, pamoja na mbinu zake, pamoja na kazi zake. Wamba Evangeli Yesu, wamba malako likomi Yesu, wamba malako likomi Baba, wamba malako likomi Yesu, wamba malako likomi Baba. Mundu sikucheta, mundu alimidi chicha, aniri iroko, aniri shashasha. Gloria.
Iswa! Oh, mundu oyo.
Mwami wanje, chibashina Yesu, chibashina Baba, mukanda kulire, chibashina Yesu, mukanda kulire, chibashina Yesu, bamenye baliro, bamenye baliro, bamenye baliro, roho mundu aba. Baba, wanda kama lako likomi Yesu, ndikhwinzira khumundu muloche, ndikhwinzira khumundu mubira, bakuna makhuba keke, asafirisha wanao mapema. Gloria.
Iswa! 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 Yeah! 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 Jina la Yesu.